Wanabunge hamjambo? Uko salama? Nishatoka Eldoret na bado nimesema tu one term. I hope mliniona. Na leo nimekuja tu na maneno kidogo tu. Nimesikia my brother saying that unajua ukiguza mlima wangu umeniguza. Na hiyo nitakwambia for free. Ukiguza Riggy G, ukiguza Kikuyu ama Mkamba umeniguza. Unapiga tu siasa yako lakini niachie tu watu wa mlima. Watu wa one term mko ndani? Sema one term. Sema one term. Two term ni wewe na kichwa wako. Wewe umepotea. So kitu nataka kuongelelea ni kitu moja, vitu mbili tatu. Na leo sijakuja kuongelelea politics zingine ya kufinya sana, nimekuja tu kuongelelea mtu mmoja anaitwa Mama Suluhu Kasongo. Mama Suluhu Kasongo. Mzee nyamaza, hata miaka yako imeshinda kukaa hapo, hebu enda kwanza. Kitu nataka kuongelelea ni Mama Suluhu Kasongo. Nimepata huyo mama na ni kama hana mwanaume na mimi ndio handsome hapa Kenya. Si anitafute. Nimpatie at least ka advice kidogo. Kuongelelea wa Kenya ni kama kujichimbia kaburi. Wewe tuko na mzigo zingine hapa, magunia fulani zinauza kahawa hapo. Unataka tuweke kwa gari tulete kwa wheelbarrow? Eh? Anataka tuweke hizi magunia zinauza kahawa hapa tuweke kwa wheelbarrow tumpelekee. Waje kutupatia kazi ngumu bana madhe, waje kutupia kazi ngumu. Tukikuchimba kidogo hivi ushaanza leta kichwa. Tena sahi tena oya naongea na unaongea. Juu nyinyi ndio president ama wewe nani? Oya. Na wewe ni kwako, tafuta kwako. Kitu nasema hii ni ya kila mtu. Ndugu yangu, hii ni bunge ya wananchi. Heshima idumu. Pesa ndio sina, nitakuwa nayo. Kitu nasema ni kitu ya kuhusu huyo madhe. Madhe, peana heshima kwa Wakenya tafadhali. Hii Kenya haina age, hata pesa yetu haiwezi hata haiwezi ona pesa yetu hata kidogo. Pesa yako kwanza haina value kwa hii Kenya. Yetu iko high class. Not only high class about money, but high class about even education. We are good in everything, each and everything. Hata sasa hii ukiniambia tu dakika kidogo tukienda wewe 1 hour kwa hiyo room yako, utanipigia makofi. Kenya we are good in each and everything. So tuheshimu kabisa. Na ukiona kazi ni ngumu, tunangojea huko Kasongo. Pia announce. Hizi gunia nitakuletea na wheelbarrow ya Ruto mpaka huko. Nitaleta. Heshimu Kenya tafadhali, tuheshimu kabisa. Leave Kenya alone. Don't talk about any Kenyans. Wewe ukiona umeshindwa na sisi, wacha sisi turudi Kenya na ukuje chukue hizi gunia zako urudishe huko. Hatutaki kupangwa. Asa sasa Gen Z. Mimi ni Gen Z by the way. Kwanza kitambo mtu anasema wewe si Gen Z na hakunizaa. Mimi ni Gen Z. Mimi nimekufa na hii nchi yangu kuanzia maandamano kwa mpaka wa leo. Na nakwanga hivi peke yangu. Na sitaki support. Hivi venye niko and I stand as saying the truth. Ni sawa? Kitu ya pili ambayo ninataka kuongelea ni kuhusu my upcoming 2027 president ambayo mnamjua, sisi hatutangazangi. Wangu naye atakuja. I think next week nitaenda kumchukua JKIA. Ukiumwa umwa. Ukiona ni mbaya chukua umwa. Shughuli ni one time. My president is coming. Wewe mzae. But my president is coming. The other thing is about education. Juzi nimesikia Mr. Kasongo akiongelea story na education. Na education ndio inakuanga kila kitu kwa hii Kenya. Education is each and everything. So wakati mtu anaguza education, anaguza maisha ya mtoto wako, maisha ya mtoto wangu, maisha ya kila mtu. Mumeona pesa sasa mnatoroka bunge na kesho mtakuja tu kupararia hapa. Education is the key. Education is everything. Ukiua education, you have killed each and everything in this nation. So what I can tell you, Mr. William Samoei Ruto, education, don't kill education, please, as I saying. What's going on? It's okay.
Sasa ajenda endelee.
It's okay.
Endelea.
So, education, don't usijaribu kuguza education.
Yes.
Education si ya Mkale, education si ya Jaluo, si ya Mkikuyu, si ya Mluya, si ya Mkamba. Education ya each and everybody as a Kenyan. So tafadhali education, tafadhali naambia Mr. Rais William Samoei Ruto, usiseme story na education ikuwe inalipwa tafadhali, nimekuomba. Wacha education ikuwe free venye Kibaki alileta na venye Uhuru aliendeleza. Wewe iendeleze zaidi ikuwe free for each and everybody kwa hii country yetu ya Republic of Kenya.
Nikimalizia, nataka kumalizia bunge. Bunge la wananchi power. Bunge la wananchi power. Saa hii tafadhali ninawaomba, hii bunge ili za kitambo sana, sisi ni wakukuja. Tusiharibu bunge kwa maneno mingi mingi, vichochezi tafadhali. I just begging each and everybody. Saa hii nasikia bunge imekuwa ni kama sijui tuko kwa choo. Yaani haina heshima, haina discipline. Juu mtu ako na pesa na ule hana hawezi ongea. Tafadhali, tafadhali tupeane tu each and everybody platform yake ya kujibongesha, wananchi wamsikize ili tujue what next. Tusiharibu bunge kwa ajili tuko na pesa ama tuharibu bunge kwa ajili sisi ndio tunajipiga kifua. Hii bunge ni ya kila mtu na kila mtu apewe time yake ya kuuza sera yake. Wale wanataka viti, wale wanataka vyeo, tafadhali. Hiyo tu ndio naomba. Nilipata bunge na bado nitaongelelea bunge because hii ndio inatulisha na hii ndio inatulea. Wanabunge power! Wanabunge power! Mimi ni Mwangi Kuyu Itagu Emmanuel Mwagi na shughuli ni one time. God bless you and God bless Kenya.
Bunge power.